Fanya hivi usiku wakati wa kulala, basi yoyote yule anayepanga ubaya juu yako hautofanikiwa wala hautokupata. Hakuna mwanamke yoyote wala mwanaume atakayeweza kukudhuru kwa namna yoyote. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambako nitakueleza namna gani unaweza kufanya ili watu wakiwa wanataka kufanyia vitu vibaya. Ninaposema vitu vibaya ni labda watu wanataka kukuloga usifanikiwe, ndoa yako isiwe vizuri, watoto wako wasiwe vizuri, biashara yako isiendelee, watu wanakuwekea vifungo kwenye maisha yako, mambo yako yote yayumbe, usiweze kuendelea. Hivyo ndivyo vitu vibaya ninavyokuwa ninavimaanisha hapa. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu wa kufanya hichi nitakachokuambia hapa, basi hakuna mtu yoyote, awe mwanaume au mwanamke, atakayeweza kukufanyia kitu chochote kibaya dhidi yako na kikakupata. Na haya ndo mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya hichi nitakachokuelekeza. Kwanza kabisa utatakiwa kuwa na kitunguu swaumu, kile ambacho kinakuwa kina punje kubwa kubwa, sio kile kina vipunje vidogo. Utatakiwa kuwa na kitunguu swaumu kile kikubwa ambacho yeye kina punje zake zinakuwa ni kubwa. Hitaji la pili, utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii ni chumvi ya mawe. Chumvi ile yenye madonge makubwa, chumvi ya mawe. Kuna wale watu wanakuja wanaanza kuuliza chumvi ya kawaida ile ya kupikia haifai. Ndiyo, haifai. Chumvi inayotakiwa kufanya spell, chumvi inayotumika ambayo unaitumia watu kujikinga na vitu vibaya na mambo yote ambayo naelekeza hapa kwenye channel yangu, chumvi tunayotumia hapa ni chumvi ya mawe. Kwa utakapokuwa umeshapata kitunguu chako swaumu pamoja na chumvi ya mawe, utakwenda kufanya kama hivi nitakavyokuelekeza hapa. Utachukua kile kitunguu na utatakiwa kuchukua punje 4 tu za vitunguu. Yaani utaichukua punje 4 za vitunguu swaumu kwenye kile kitunguu chako, utavishika mkononi. Yaani tunahitajika kuwa na punje 4 tu na wala sio zaidi ya hapo. Utakapokuwa umechukua zile punje zako 4, utatakiwa kuzichanganya pamoja na chumvi ya mawe kwenye chombo kimoja. Utakapokuwa umevishika vyote kwa pamoja, utatakiwa kuanza kunuia kwamba kwa kutumia vitu hivi ambavyo vimepewa uwezo mkubwa sana na Mungu wa kulinda na kuondoa vitu vibaya, negative energy zote kwenye nyumba, negative energy zote kwenye mwili, basi viende vikakulinde na wewe pia kama vinavyokuwa vinawalinda na watu wengine. Utaomba pale kwa imani yako, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe ni mtu wa dini yoyote, unaweza kutumia hizi spell tunazokuwa tunaelekeza hapa. Kwa hiyo utakapokuwa umemaliza manuizi yako pale, umenuia kuomba hivyo vitu vikafanye kazi kama tunavyofanya kwa watu wengine, basi utatakiwa kuchukua vile vitunguu saumu punje zako 4, na kila punje moja utatakiwa kuweka kwenye kona ya pembe ya nyumba yako. Nyumba huwa inakuwa ina pembe 4. Kwa hiyo katika kila pembe ya kila kona ya nyumba utaweka punje moja pamoja na chumvi. Kila kona utaweka punje pamoja na chumvi, huku ukiwa na imani kwamba hakuna mtu yote atakayeweza kukudhuru, iwe ni mchawi atakayeweza kukuloga wala kuingia katika nyumba yako, wala hakuna vitu vibaya au ubaya wote utakaofanyika dhidi yako ukakupata. Ndio maana nimesema kwamba unahitajika kufanya zoezi hili mara kwa mara, yaani jitahidi kulirudia mara kwa mara, basi hakuna negative energy yoyote itakayokuwa inakaa kwenye nyumba yako, hakuna nguvu yoyote mbaya ambayo watu wataiweka kwenye nyumba yako ikakufikia na ikakupata. Kama ukiwa na utaratibu wa kusafisha nyumba yako, tunasema ku cleanse, yani jitahidi kuwa hata kama hutokuwa unafanya hivi kila siku, jitahidi hata kuweka chumvi katika maji yako unayosafishia nyumba yako. Basi hapo hakuna mtu atakayekuwa anakuja kwenye nyumba yako akaacha vitu vibaya, hakuna mtu atakayekuwa yuko mbali akataka ubaya kufikie na ukakupata ukiwa ndani ya nyumba yako, kama ukiwa unafanya hivyo mara kwa mara. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.